Walipomaliza kufanya hivyo, Mangi Mtata aliingia dukani kwake, akaleta pesa pamoja na vocha aliyokuwa anahitaji Chausiku. Lakini siku hiyo Chausiku alikataa kupokea pesa za Mangi. Badala yake alichukua vocha kisha karudi nyumbani kwake. Moyoni mwake alizidi kufurahi, kwani penzi la Mangi Mtata alilitamani sana licha ya kuwa tayari ameshajiingiza kwenye umalaya. Alipofika nyumbani kwao Chausiku alimkuta Auntie Vanessa amejiandaa, anataka kutoka. Auntie, wapi tena? Naelekea Mlimani City shoga yangu. Jiandae, nitakuita baadaye. Leo tunaweza tukapiga pesa ndefu sana, okay? Chausiku aliposikia pesa alitabasamu na kisha kajibu, anti yangu, fanya uniite tena, nitakuja faster faster. Basi Auntie Vanessa alichukua gari yake na kuondoka. Chausiku aliingia bafuni na kuoga, kisha akaingia jikoni na kujikangia mayai yake akala. Kisha akaingia chumbani kwake kujipumzisha huyu Chausiku. Ilipofika mida ya usiku, Chausiku alipigiwa simu na anti yake akapokea.
Halo, Chausiku, njoo Mlimani City faster faster, kuna dili la maana, njoo.
Anti, saizi?
Wewe, hebu njoo sasa, unataka uje saa ngapi? Wai shoga yangu, wai. Usipande gari, panda bodaboda, wai.
Anti, ni dili gani hilo unalonitia? Licha ya uchovu aliyokuwa nao Chausiku, aliamka akavaa suruali yake ya jinsi iliyokuwa imembana umbo lake, akavaa kitopu juu kilichoacha wazi kitovu chake. Chausiku alipanda bodaboda hadi Mlimani City. Alipofika Chausiku alipokelewa na anti yake. Alikuwa na msanii maarufu sana aliyekuwa anaitwa jina la Jack Mambo. Hakika ilikuwa ni siku ya surprise kwa Chausiku, kwani msanii yule aliishia kumsikia tu na kumuona kwenye TV. Alikaa kwa furaha huku kijasho chembamba kikimtoka Chausiku. Chau, huyu ni rafiki yangu, nadhani umeshawahi kumuona kwenye TV. Aliongea anti yake Chausiku, yani Anti Vanessa, ambapo Chausiku hakusubiri Anti Vanessa amtambulishe. Aliamka akamsogelea Jackie, kisha wakasalimiana kwa kukumbatiana. Nice to meet you, Jack. Me too, Chau. Walipomaliza kusalimiana, kisha Chausiku akarudi kukaa kwenye kiti chake akiwa na furaha moyoni mwake kwa kukumbatiana na msanii yule aliyejua kabisa anti yake Vanessa amemuita pale ili alale na msanii yule. Jack, mrembo mwenyewe ndio huyu hapa, vipi, anafaa? Aliongea anti yake Chausiku. Moja kwa moja Chausiku akajua kuwa Jack Mambo anataka mwanamke wa kumpa raha usiku huo. Alifurahi sana moyoni mwake Chausiku.
na kusema kama ndio huyo basi anakwenda kufanya naye mapenzi bila malipo yoyote ile. Maana kuwa na mtu kama Jack Mambo sio mchezo mchezo, kwani wanawake wengi wana ndoto ya kumshika hata mkono wake tu ili ibaki kama kuwa kumbukumbu.
Yaani umelenga penyewe. Yaani huyu nimempitisha bila kipingamizi,
alisema Jack Mambo. Chausiku aliendelea kutabasamu, alifurahi, akaendelea kuamini kuwa leo anaenda kuvunja chaga na Jack Mambo. Chausiku aliendelea kucheka, kutabasamu na kurembua macho yake aliyokuwa amejaliwa kweli kweli. Jack Mambo, sema tu kama hautoridhika naye nimpigie shoga yangu mmoja hivi aje, aliongea anti yake Chausiku, huku moyoni Chausiku akijisemea, anti naye si anyamaze jamani, ameshakubali. Lakini alikuja kuchoka na kuishiwa nguvu baada ya kusikia Jack Mambo akisema,
unajua mheshimiwa ndio anapendaga sana warembo kama hawa. Yaani leo lazima ingie kwenye 18 kudadadeki,
aliongea Jack Mambo. Ndipo Chausiku akajua kuwa kumbe anaenda kupelekwa kwa mwanaume mwingine. Alisikitika sana Chausiku, lakini moyoni akasema sawa tu, ili hali kwamba anakwenda kuingiza pesa. Basi Chausiku alipewa ramani kuhusu mheshimiwa huyo aliyekuwa ni waziri, anapendaga mabinti wadogo kweli kweli kama Chausiku. Chausiku alikabidhiwa pete ndogo iliyokuwa na sumu na kuambiwa kwamba anatakiwa aende akamchome nayo huyo waziri. Auntie Vanessa alizidi kumsisitiza Chausiku kuwa hiyo ishu anayokwenda kuifanya ya mauaji ni ishu ya pesa, tena pesa nyingi sana. Atalipwa baada tu waziri huyo atakapokufa.
Chausiku shogangu, hii ni ishu ya pesa nyingi sana, zaidi hata ya zile tulizowahi kuzipata huko nyuma. Nadhani unakumbuka eh? Ukimchoma itamchukua siku mbili tu atakufa. Kwa hiyo hakikisha shoga yangu unamchoma na pete hii iliyokuwa imekaa kama sindano, sawa?
Kumbukumbu zake Chausiku zilirudi hadi siku ile waliomuua James kwa chupa iliyomwachia alama hadi leo kwenye titi lake la kushoto.
Hey, Chau, vipi? Mbona kama uko na sisi?
Aliuliza yule msanii Jack Mambo. Chausiku alishtuka kisha akasema, no, tuko pamoja jamani.
Sikieni, huu mchongo ni wa watatu. Bosi anatoa milioni 100.
Aliongea yule msanii Jack Mambo, lakini Chausiku aliposikia pesa alikaa vizuri na kuanza kumsikiliza Jack Mambo.
Vipi Chausiku, unaweza?
Aliuliza yule msanii Jack, ila kama angejua nafsi ya Chausiku inavyopenda pesa hata asingeuliza, maana Chausiku alikuwa tayari kumuua siku hiyo hiyo. Alitokea kupenda sana pesa kwa sababu hakutaka tena kuuza vitumbua na kuokota makopo kama alivyokota baba yake.
Naweza hata sasa hivi,
alijibu Chausiku kwa kujiamini sana, hadi anti yake akatabasamu na Jack Mambo yule msanii akapiga makofi.
Yes, napenda wanawake wenye ujasiri na roho ya kuthubutu kama wewe.
Aliongea Jack Mambo.
Okay. Vanessa, mimi naona wewe uende tu. Hizi kazi inafanyika leo leo, zege lilali ili.
Sawa. Mwe makini, hela hizo jamani. Naam. Basi Auntie Vanessa aliondoka na kumwacha Chausiku na yule msanii Jack Mambo ambaye alimwambia Chausiku asimame, kisha akamwangalia juu mpaka chini.
Wow. You so cute. Hebu nifate.
Chausiku alimfuata yule msanii Jack Mambo, kisha wakaingia kwenye duka la nguo.
Unajua nini Chausiku? Kama hujapendeza hivi, ilo mpendeza sana. Nataka uvae nguo za mitego zaidi ili game letu lishe leo leo.
Sawa, usijali, hilo tu. Naam, walichagua nguo, wakapata kigauni cheusi kilichombana sana na kuchora umbo la Chausiku. Mabega yake yalikuwa wazi. Waliporidhika, yule msanii Jack alilipia vile vitu, kisha wakatoka na kuanza safari ya kwenda kwa waziri aliyekuwa akiishi Masaki.